Narudi kwenye sehemu yake ile ile walioweza kutokea sasa, kuweza kuendesha kile kitakachoweza kujiri mbele. Mgeni rasmi ni sasa hivi kuna mambo kadhaa ya kuweza kuyafanya pale, ikiwa moja ya sasa limerejea uwanjani kwa ajili ya kula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya Amiri Jeshi Mkuu.
Pale! Geuka mbele kwa mstari. Kwa ujumla. Sasa.
Rais anaendelea kuendelea kunyosha ile mistari vizuri, yajifiche sikuone kabisa. Ya paredi sasa leo tumesha kwa macho mbele. Mstari Rais ameweza kunyosha vizuri ile mistari yake. Sasa moja kwa moja anakwenda katika ile position yake, tumwangalie sasa parade commander aweze kuendelea na taratibu hizi ya parade.
Pale! Nasonga mbele kwa heshima. Usawa kati. Mwendo haraka. Mbele. Simama. Salamu heshima. Heshima.
Ya mheshimiwa mgeni rasmi sasa hivi anasonga mbele baada ya kutoa ile heshima sasa. Nadhani muda si mfupi vijana hawa wataweza kula kiapo cha utii na uaminifu mbele.
Pale! Wakuu wa vikundi. Badilisha vijana. Yapo. Mimi nataka kwa moyo wangu wote. Hapa ninatamka kwamba kwa mwaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nitakuwa mtiifu wa kweli kwa raia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumikie nchi yangu kwa kulinda raia wake, kutetea uhuru na uchumi wake, na nakubali kutii sheria, kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu. Mungu nisaidie.
Asante. Yeah.
Wakuu wa vikundi, badilisha mtaa.
Sasa paredi limeshakula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya Amiri Jeshi Mkuu.
Salamu heshima. Heshima. Go. Weka.
Ya paredi kamanda anakwenda mbele ya mgeni rasmi sasa anakuambia asante.
Pande mgeni rasmi. Hapa ndio mwisho wa gwaride letu. Naomba kurejesha gwaride nyuma kwa ajili ya maonyesho mbalimbali.
Mheshimiwa Parade Kamanda sasa hivi amemwomba mgeni rasmi kuweza kutoa paredi katika viwanja hivi ili kuweza kupisha sasa maonyesho mbalimbali yatakayoweza kufanyika katika viwanja hivi vya Dawedege. Paredi Kamanda ndio hivyo, sauti naitoa sasa hivi tayari kwa kuweza kurejea kuwarejesha kutoa paredi nje ya uwanja huu ili kuweza kuendelea na matendo mengine yatakayoweza kufanyika katika viwanja hivi vya Dawedege. Lakini paredi mpaka kufikia hapo tayari Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi hii. Hao sasa hivi baada ya kula kiapo wapo tayari, kama kesho ikitokea nafasi ya kwenda Kongo tutawapeleka kule DRC tayari kwa kwenda kufanya kile kinachowezekana katika viwanja vile vya Kongo, kwa sababu tayari wameshakula kiapo cha utii na uaminifu. Ya paredi hapo inasabika imetoka ya uwanja hii mwendo unaitwa huo unavyouona. Vijana wameshapandisha morali sasa. Unavyoona wameshapandisha morali sasa. Nimeona kikundi hicho nakiona kwa askari kwa pembeni kabisa kinajitenga huko. Mwendo wa nyakua unavyoona wanaingia hapa mbele ya mgeni rasmi sasa kwa ajili ya kuonyesha yale mapigano ya Singe. Wewe mtazamaji, kama kuna mtu atakunogea zaidi vizuri, unahitaji kupa zawadi, nimekwambia usikose kuja kuniona mimi hapa, zawadi yake itaweza kufika vizuri kabisa. Najua wapo watu wataendesha vizuri kabisa mapigano yao ya Singe. Sio mchezo. Wameshageuka mbele ya mgeni rasmi sasa hivi. Hao ni vijana wameshaiva, yani nimesikia wanamteteleza mgeni rasmi kama nafasi ya Kongo ipo, wapo tayari kwa ajili ya wao na wao kwenda kumwaga ile damu. Wanahitaji kuona damu ikimwagika wakati wowote, ili sasa kuangalia mafunzo wamefanye kwa muda wa miezi 9 walioweza kuishi msituni. Weke sasa anakuja mbele kabisa mbele ya mgeni rasmi hapa, naye anakuja kutoa salamu, anakuja kuambia sasa, Mheshimiwa, kuna kitu nataka nikuletee hapa mbele yako uweze kuja kupata burudani nzuri.
Kundi kilichopo kundi cha Singe. Naomba onyesha
Ameendelea sasa, ameshapewa amri ya kuendelea sasa na kile kikundi cha Singe. Sasa anakwenda kuonyesha ule umahiri waliokuwa nao katika mapigano ya Singe. Tanzania mwenzangu mtazamaji, sasa angalia ngondo itakayoweza kuanguka hapo Singe. Sauti zinakuwa kali sana, ni sauti za kijeshi, sauti ambazo zinatoka msituni. Sikiza kitu hicho.
Kundi cha Singe. Television. Kundi cha Singe. Singe. Singe.
Hiyo Singe imeshachomolewa na Singe sasa imeshakaa sawa. Angalia kitu kitakachotoka hapo, hiyo ni
Kundi cha Singe. Mwili sawa. Right forward.
silaha mara mkononi haipo.
Shusha. Kwa sauti ya Kundi cha Singe. Wakujilinda na Singe. Singe jilinde.
Shambi wajilinde sasa.
Kundi cha Singe. Nachoma adui watatu mbele, watatu nyuma, wako wasogelea. Singe choma.
Amepiga adui wa tatu mbele, anachoma adui wa tatu nyuma. Sasa ametulia, subiri nyingine.
Kikundi cha Singe. Tachoma adui watatu mbele, watatu nyuma, kwa kuwasogelea. Singe choma.
Asante, kabisa balani. Amepiga tena adui wa tatu mbele, amechoma adui wa tatu tena nyuma. Rudi mwili sawa.
Kikundi cha Singe. Tachoma adui watatu mbele kwa kuwasogelea. Tapiga bati stop. Tapiga magazine. Tapiga adui moja mbele. Tageuka nyuma. Tapiga adui watatu mbele, nyuma. Kwa kuwasogelea. Kwa kuwasogelea. Tapiga bati stop. Tapiga magazine. Tachoma adui moja mbele. Tageuka nyuma. Tachoma adui watatu nyuma. Tapiga bati stop. Tapiga magazine. Tachoma adui moja mbele. Singe choma.
Yes, nahitaji usikivu wa hali ya juu. Kusikiza pale ambapo sasa amesimama mapigano, piga adui tatu mbele, piga sema choma moja mbele, choma tatu nyuma, piga back stroke ile, sema jikinga, choma tena mara moja, amejilinda tena.
Singe. Choma adui watatu mbele. Piga bati stop. Tapiga magazine. Tachoma adui moja. Tageuka nyuma. Tachoma adui watatu. Tapiga bati stop. Piga magazine. Tamalizia adui moja mbele. Singe choma.
Asante. Nikwambie sifa ya mafunzo haya,
Mwili sawa.
kama kuweza kuzingatia singe hiyo utamchoma nayo mwenzako kabla ya kumchoma adui. Lazima uwe makini sana kwenye mafunzo haya ya singe. Na vijana uliona wameiva vizuri sana, wameweza kuzingatia yale kinachoweza kujiri katika viwanja hivi.
Singe. Wakujilinda na Singe, Singe jilinde.
Shajilinda wenyewe.
Kikundi cha Singe. Tachoma adui watatu mbele. Tachoma adui watatu nyuma. Watatu kulia. Watatu mbele. Watatu nyuma kwa kuwasogelea. Singe choma.
Makofi tafadhali, kwa sababu adui ameshakufa kulia na kushoto, mbele na nyuma. Adui ameshachomwa kiasi cha kutosha, ameshapigwa na bat stroke ile pale, na bado anaendelea. Wamejilinda sasa kujilinda. Nimekwambia kama inakupendeza sasa zawadi yake ilete tu hapa, haina shida.
Mwili sawa.
Sasa mkuu wa Singe sasa nadhani anakuja mbele hapa na anaamrisha ndugu yake tayari, anakuja kumwambia sasa mgeni rasmi ni
Kikundi cha Singe.
leo hapa panatosha, anakwenda kujiandaa na Singe nyingine. Baadaye ataendelea tena na shughuli hii ya Singe.
Choma. Rike kusha.
Hiyo ndio Singe.
Mwili sawa. Kikundi cha Singe. Silaha begani weka. Kulia.
Yes, sasa Faredi wa Singe kwa Singe anakuja mbele ya mgeni rasmi, anakuja kumwambia asante kwa kile nilichoweza kukionyesha. Naomba sasa kundi kutoa uwanjani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu. Tunaomba kutoa kikundi cha Singe uwanjani.
Asante, umepoendelea.
Sasa kikundi cha Singe ndio kimemaliza na wameshaomba kutoa hili kikundi chao cha Singe uwanjani, na mheshimiwa mgeni rasmi anaweza kuridhia. Amewaambia sasa nendeni mkapumzike.
High point.
High pod. Mkuu wa bendi naona sasa ameshachukua bendi tayari kwa kikundi cha Singe sasa kuweza kukitoa uwanjani. Ya, kikundi cha Singe ndio tayari hicho kinaweza sasa kinajikusanya kama unavyokiona. Kazi sio lele mama, hii kazi mzito. Wanageuka tayari kuelekea kule wanakotoka. Ya, tembea sasa. Tembea tembea vizuri kabisa, wanaondoka. Makofi sana mengi kwao, makofi sana mengi kwao. Sasa hawa ndio kikundi cha Singe kinakwenda zake nje baada ya kuonyesha yale maonyesho yao ya Singe, ambapo wamemchakaza adui katika miundo yote. Wamepiga adui wa kulia, wamepiga kushoto, wamepiga mbele na wamepiga nyuma. Baada ya maonyesho hayo ya Singe, sasa hivi itakuja maonyesho ya Sibeto Drill ambayo yata zetu zinakuwa namna hii. Sasa njoo uone kwenye viwanja hivi nini kinachojiri tunapokuwa maeneo fulani hivi, wakati hali ya hatari imeshatokea.
Section. Wakati wa ulinzi.
Utakuja kuona maonyesho hayo.
Upande wa kushoto.
Leo tuna maonyesho mbalimbali hapa.
Upande mmoja wa kulia.
Kama nitapata wasaa nitaweza kuonyesha yale yote tuliweza kujifundisha na namna inavyokuwa hali inapobadilika tunakuwaje.
Kulia. Kuna mkorosho. Uelekea tu. Plan. Section 1. Section 1. Section. Simama juu. Section. Songa mbele. Section. Endapo tutapigwa. Rifle. Watalalia kulia. Plan. Watalalia kushoto. Section 1. Section 1. Section. Hali ya uwanja kama unavyoiona. Kuna nyasi ndogo ndogo. Section 1. Tumepigwa.
Section hapo imeshapigwa, imeanguka chini lol.
Rifle. Funga stop. Pata mimi.
Brain imeambiwa nayo isonge mbele, wakati rifle imefunga mapigo, inaendelea mapigo. Rifle nayo imesonga mbele huku hapo tukiwa katika viwanja vya medani. Wakati huo mbele yetu kuna adui, tunaendelea sasa kumshambulia.
Songa mbele. Section. Section. Charge.
Baada ya kumshambulia sasa adui, sasa wameamua kumchaji moja kwa moja hadi kule aliko kwenye vichaka vyote, hakikisha kweupe.
Raisi.
Sasa wamekwenda wameenda kujijenga hapa, wameshamaliza haya mapigano. Unaona hayo ni tunapokuwa kwenye viwanja vile vya medani, wakati hali ya hewa imeshachafuka, damu ya mtu kwako ndio inakuwa mali zaidi. Unaona wanaonyesha mipaka ya kuweza kulinda, unatakiwa mjilinde. Unavyowaona wale pale, unalinda nampa mipaka yako, wewe utalinda mpaka wako hapa hadi hapa, alafu atarudi kwenda kuchukua pozi yake. Kila mmoja anaonyesha position yake ya kulinda.
Namba 5.
Hiyo ndio hali halisi tunapokuwa kwenye viwanja vya vita. Tumetumia risasi za mdomo ambapo wewe ukuweza kuzisikia.
Plan namba 1. Wakaga walinzi mzae na mzai.
Bahati mbaya tulikosa blanco za kuweza kufanya majaribio tunapokuwa viwanjani.
Plan namba 2. Wakaga walinzi mzae na mzai.
Mara nyingi huwa tunatumia blanco, lakini bahati mbaya zimetuishia katika mazoezi, zote zimemalizika. Tukiangalia gari limekwisha, tumetumia risasi za kutumia mdomo.
Section. Wote majeruhi na risasi.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapokuwa sasa kwenye viwanja vya medani, katika viwanja vya vita.
Section kamanda moja nzima. Namba 1.
Ukisikia watu wamekwenda vitani, kuisha sasa baada ya kuchaji, wameshamchaji, wamejenga kama vile kila mmoja sasa amepewa mipaka ya kujilinda, wanaweza kulinda lile eneo lao.
Namba 4. Rafu namba 5. Plan namba 1. Plan namba 2. Section. Mama juu.
Wakati wa mapigano ziliisha, watu wote wako salama, hakuna aliyeweza kushambuliwa. Wanarejea sasa nyumbani. Naomba makofi mengi sana. Hiyo ni mfano tu wa trailer ya watu wanapokuwa kwenye viwanja vile vya medani, kwenye uwanja ule wa vita, ndio tunakuwa kwenye namna hiyo. Hali inakuwa sio mzuri hapo, wametumia mdomo umeusikia hivyo.
Section. Tulia. Go. Section. Silaha begani weka. Tulia.
Nakuja sasa mbele ya mgeni rasmi, anamwambia nini, ingize video uwanjani, na sasa naomba basi iweze kuondoa mapigano ya Battle Drill.
Jamaa afande. Afande mgeni rasmi. Hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu ya section battle drill. Naomba kutoa kikosi nje ya uwanja.
Asante. Sasa hivi hayo ndio mapigano section Battle Drill kama alivyokwisha kuambia kiongozi wa mapigano hayo, parade commander wake ndio huyo. Sasa
Sasa
mheshimiwa, sasa ni kuombe sasa mtu parade commander sasa hivi wakati hayo mapigano section battle drill anatoka nje ya uwanja tayari kwa kuja kusikiza risala ile ya uhitimu. Niombe ama ni zawadi ambayo sio kwa wazazi. Hiyo zawadi itakuwa ni special zawadi, nitakutajia wapi itakapotokea. Ngoja liingie parade sasa uwanjani.
Mwendo lake.
Yeah, hao ni wa Vietnam wanakwambia hao. Unavyowaona wana kimo sawa. Yes, ndio. Hao ni mapacha kutoka hapa hapa ndani. Amekwenda kwanza kabisa kabisa, alafu ataisoma risala ile kule kwa mbali kabisa. Hiyo ni kidigital zaidi. Kabisa kwanza.